ATV, Amani TV DRC.
Mimi ni Bibi Mwangaza binti Sadiki Francine, ni kiongozi wa chama cha UDPS Federation Rurale ya Sud Kivu 2 na naangalia Uvira na Fizi. Nilipenda tu niitishe hii, donc niitishe wa journaliste nifanye hii point de presse kwa ajili ya kuhamasisha raia wa Uvira kwa mission ambayo tumeifanya pale jimboni Bukavu. Tulikuwa na mheshimiwa Son Excellence Gisaro, ministre wa miundombinu, alikuja kulancer kazi ya kuanzisha barabara ya kutoka Nyangezi mpaka Ngomo, Ngomo mpaka Kamanyola. Basi kwa hiyo ni kwa sababu avec shaba gani nilipitiwa kuisema katika lugha ya Kifaransa, lakini kwa sababu Rais Son Excellence Felix Tshisekedi Tshilombo aliona uchungu wa watoto wa Uvira na uchungu wa watoto wa Kongo d'une manière générale, akaona kama sio vizuri sisi tuendelee tu kuendelea kupratiquer kupitia katika nchi jirani pendant que tunaweza sisi wenyewe kutengeneza barabara zetu, watoto wa Uvira surtout wenyewe wanapitia mwele barabara waweze kuwa napanda Bukavu kwa usalama, wabebe mizigo yao bila kulipia mataxe mbalimbali kama vile tunavyopitia nchi jirani, na tuwezi kuendelea kupitia pitia katika nchi ambazo ziko zinatutia sisi fujo, ambazo zinaendelea kutugombanisha. Basi kwa hiyo amejitolea, ametoa moyo wake, amejitolea na moyo wake kupitia rais, plutôt kupitia ministre wa miundombinu ili aje kunani kulancer ile activité ya début ya matravaux ya kuanzia Nyangezi kama vile nilivyosema, escarpement Ngomo mpaka Kamanyola. Basi kwa hiyo naona kuna watu fulani ambao sitachoka na ile makazi, acha niwakumbushe kama itafanyiwa na société inaitwa Sinohydro, ni société wa Chinois ndio itafanya hiyo kazi. Basi watu wengi walijiswali na kusema kwa nini mheshimiwa Gisaro hakuweza kutaja ndani ya allocution yake kama watatengeneza barabara ya Uvira. Ni kweli ni binadamu anaweza akapitiwa kuitaja, lakini katika interview ambayo ameaccorder kwa presse na sisi binafsi tulikuwa watemwe na tulikuwa na wakati ya kuongea naye kwa kirefu, ametuhakikishia na kutuambia ya kwamba mwezi wa 8 anasubiri maengins zije Uvira, alafu anakuja kukata ruban ya début ya makazi, kwa sababu wakati ya kufaire avaler wa raia wa Uvira maneno bila matendo imeshapita. Na chama cha UDPS ni chama cha maendeleo, hatuko pale juu ya kusema no kuendelea kukata mariba makazi hazitafanyika. Ndo kwa maana yeye alikuwa amejiréserver kuto kufanya nini, kuja Uvira kabla maengins hazijafika. Basi na kwa hiyo hiyo kazi mliona entreprise déjà Bujumbura ilianza kufanya maétudes hapa, na première phase ya maétudes nafikiri imekwisha. Phase ya pili inabakia ni kuchunga maengins zingie na mheshimiwa Gisaro aje akate ruban ya mwanzo ya barabara za hapa kwetu Uvira. Lakini tuna mshangao na moyo wenye kufadhaika kuona kama société civile, nouvelle société civile imesikia harufu ya barabara kama inataka kuja kuanziwa hapa Uvira. Wanataka tena wafanye mambo kama vile waliofanya ya corona wakati iliyopita pale, kusudi kia kusemekana kama wenyewe ndo wamefanya mgomo ambao umesababisha barabara ianze hapa. Nafikiri raia wa Uvira ni watu wenyewe wameshaona mbali sana, na sio tena raia wa kudanganyiwa, kwa sababu walishajua ukweli kwenye huko. Kwa sababu migomo mingapi raia wa Uvira tumeishafanya katika huyu mwaka wala katika miaka yote ya utawala hii na kabla hii utawala wetu ya Felix ianze, eske ilileta barabara Uvira? Nafikiri jibu ni hapana. Lakini kwa sababu rais wetu ana uchungu pia na Uvira, ameona kama hii barabara ni lazima hii namba 5 iweze kupatiliwa goudron kutoka Kuporo mpaka ku frontière ya Kavimvira. Basi kwa hiyo mtajua kama ni entreprise mbili mbalimbali ambazo zitafanya zile kazi. Sinohydro itafanya kungambo wa Bukavu mpaka Kamanyola, kama Nyangezi mpaka Kamanyola, na hii ya Bujumbura itafanya kuanzia Kupora Kalundu mpaka ku frontière. Basi nafikiri mwezi wa 8 ni kesho hapa. Naweza kuomba raia wa Uvira wao wavumilivu tu kama vile tulivyovumilia miaka. Nadhani busiku ya kukucha ikau yake, tusubiri mwezi wa 8 tuone matukio, kwa Kwa sababu Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo anaweka raia katika centre ya intérêt yake ya kazi zote zitakazofanyika, na anapenda sana raia wa Uvira. Na profiter na hiyo opportunité kuweza kuannoncer kwa raia wote wa Uvira d'une manière générale, kwa mama d'une manière particulière, yani kwa kipekee, na kwa vijana kusema kama Mwangaza Binti Sadiki Francine ambaye anaitwa tena Simba wa Fédération Rurale ya Sud Kivu D, Simba Dike, na atakuwa uwanjani kwa hii muhula wa 2023. Amenimesha déposer déjà candidature yangu, na mimi naweza kuomba wamama wa Uvira, vijana wa Uvira, tushikane mikono, kwa sababu mimi bila nyinyi siwezi nikaweza chochote kile kwa ajili ya maendeleo ya Uvira. Asante.
ATV, Amani TV DRC.